Kwa jina naitwa Dkt.Nassor Ali Matuzya, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoa wa Dodoma. Napatikana katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na nimetumikia Dar es Salaam Young Africa kwa muda usiopungua miaka 16 na nimekuwa daktari wa timu za taifa takriban zote, ikiwemo timu ya maboresho, ya timu ya taifa ya maboresho. Mimi ndiye nilikuwa daktari wake, na timu zingine za taifa kuanzia Serengeti Boys, Ngorongoro, lakini pamoja na timu ya taifa yenyewe kama mtaalamu wa tiba ya wanamichezo.
Aisee, hongera sana na karibu kwenye The Checkup.
Asante.
Unajua, najiuliza, kwani kitendo tu cha kunywa pombe ni tatizo, Dokta?
Inaweza ikawa ni tatizo, lakini inaweza ikawa si tatizo, inategemeana na namna gani ulivyoipangilia kuwa. Tatizo linakuja pale unapokuwa huna kiwango kinachoeleweka. Wapo wanayekunywa pombe kwa afya, baada ya kazi zake amejiweka vizuri, anataka kurelax, anakunywa pombe glass moja, kwa maana mils 250 mpaka mils 500 anatumia kwa mpangilio unaoeleweka. Inawezekana ikawa ni moja ya vitu vinavyosaidia mmeng'enyo wa chakula. Lakini pale wanasema chochote kile unapokitumia kwa kupitiliza, hicho lazima kisababishe changamoto. Kwa hiyo neno mlevi inawezekana linatumika kwa yule ambaye ametumia kilevi kupita kiasi.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mtu kutumia pombe kupita kiasi?
Sababu ni nyingi. Sababu ni nyingi.
Kuna watu ambao wanatumia pombe na sigara kwa wakati mmoja.
Sasa ndio umeleta jambo moja zuri sana. Unapoweka sigara pamoja na pombe, kwanza kabisa vina athari. Wanasema ni psychostimulant, ni viamsha vya mwili ambavyo hususan katika fikra, kwenye ubongo, utendaji wa kazi za mwili ambavyo vinachanganya viamsha kwa maana ya hormones na ufahamu kwa maana ya nerves. Kwa hiyo vinaamsha utendaji wa kazi wa hivi vitu vyote, kuvigusa kuanza kufanya kazi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa mfano kinywaji kama pombe ndicho ambacho kinatumia nguvu nyingi sana ndani ya mwili wa binadamu kuyeyushwa. Hizo zote sigara na pombe zinaleta madhara. Madhara unayapatia tangu pale unapoiweka katika kinywa na njia yoyote inayopita mpaka kufika sehemu ya kuyeyushwa na kisha kuingizwa kwenye damu na kuzungushwa ndani ya mwili mzima.
Yes, twende kwenye sababu.
Kwanza makundi. Kama unafuatana na watu wenye tabia kama hiyo au unaishi na watu wenye tabia kama hiyo. Unajua maisha ni mazoea, watu tunajizoesha kuishi namna ambavyo tungependa tuishi. Kwa hiyo wewe ukijizoesha kila siku kuamka asubuhi na kukimbia, manake wewe utaishi hivyo. Na utakapokuwa umeacha kufanya hilo jambo utaona siko vizuri. Kwa hiyo na kuna watu ambao wameona kwamba yeye bila kunywa pombe, kwa sababu amekaa kwenye jamii ya namna hiyo, basi anaona sio na yeye haiko sahihi. Na wengine mpaka tumeshaona wamefanya kuwa ni utamaduni. Unasikia tu kabila fulani au jamii ya watu fulani, hawa huwa wanapendelea kunywa kinywaji fulani. Watu wa aina fulani hawa wanapendelea kunywa kinywaji fulani. Lakini wala ni kujizoesha tu, ni kwamba amejizoesha yule mtu. Lakini nyingine inaweza ikawa inasababishwa na mazingira mtu ambaye anakaa nayo. Lakini cha pili ni hali ya hewa. Cha tatu inaweza ikawa inasababishwa na mtu kufanya mazoea. Kuna watu wengine wamewekwa, anaambiwa pombe ni tiba, au pombe itakusaidia katika jambo fulani, au sigara ni tiba, au tumbaku ni tiba. Anatumia, anatumia, alafu anajenga mazoea katika ile. Anakuwa sasa huyu amekuwa kila siku anavyokula na hana kiwango kinachoeleweka, anajikuta kwamba anaongeza, anaongeza, anaongeza mpaka amekuwa kuna kitu kinaitwa addiction. Addicted, kwa maana ya kwamba huyu mtu ameshajenga mazoea ya kupitiliza katika lile jambo.
Hivi stress haiwezi ikawa sababu ya watu kutumia pombe kupita kiasi ama sigara?
Kwani brother, hakuna watu ambao wana stress na hawanywi pombe?
Nasema hivi kwa sababu kuna mifano halisi kabisa. Kuna mtu anasema kwamba ameanza kutumia pombe kupitiliza kutokana na stress ambazo anapitia kwenye maisha.
Huyu alikuwa anatumia kwa kiwango kidogo, umenielewa? Lakini baadaye aliona Aliamua alipopata changamoto kidogo na akakosa mtu wa kuongea naye kuhusiana na changamoto zake, tunaita hawa watu macounselors, Akaamua akadhania kwamba basi mimi ngoja ninywe pombe, huwa nikinywa pombe labda naamua mwili una relax, au naamua kupumzika, au naamua kufanya jambo jingine kabisa. Lakini kwa sababu ameshindwa kuyaweka mawazo yake au tuseme kucontrol mawazo yake, yakawa yanaangalia nje ya matatizo alionayo.
Noma sana. Madhara ya kunywa pombe na sigara kupita kiwango ni nini, Dokta?
Ni athari ya kiafya. Pamoja na hiyo, unaweza ikawa pia ukakosa mahusiano mazuri, ukaharibu maisha yako, ukawa si tegemezi tena la familia au la nchi, kwa sababu utakuwa sio mzalishaji mali, kwa sababu kila utakachokuwa unakipata utakipeleka kwenye pombe. Yupo tayari aende akawanunulie watu pombe ili anywe nao. Mtu anaona kwamba akienda baa pombe ya kunywa peke yake pia haiwezi, anataka anywe na mtu mwingine. Anahitaji awe na company, bila kujali kwamba nyumbani atakwenda kula nini au nyumbani wanakula nini. Lakini kuna maradhi mengine kama kansa yanasababishwa na pombe au sigara, kifua kikuu, lakini kuna ugonjwa wa kutanuka kwa njia ya hewa tunaita bronchiectasis, kuna kuvimba kwa njia ya hewa kunaitwa bronchitis, hata kuziba ile mirija ya kubadilishia hewa ya oksijeni na carbon dioxide na kusababisha pafu kutokuweza kufanya kazi, kilaji kama pombe vile kushindwa kuchuja sumu kwenye ini pia kukasababisha ini likafa.
Tunatokaje hapo sasa kwenye uraibu wa pombe na sigara?
Kubadili mfumo wa maisha. Pale ambapo ulikuwa unakunywa pombe, pale ulipokuwa unaambatana na makundi ambayo yanakupelekea kufanya jambo fulani, badilisha mtindo wa maisha, badilisha mfumo wa maisha, badilisha mfumo wa marafiki. Huo ndio njia pekee ambayo kwanza hata ukienda katika kituo cha kutolea huduma za afya wataanza kukufanyia hivi. Hata swala la kukuweka hospitalini ili upate kuona kwamba ni namna gani ambavyo inawezekana wewe usirudi kabisa kule kwenye maisha ya namna ile, kwamba hata kuishi peke yako inawezekana. Lakini pia unaweza ukaamua kufanya tiba mbadala. Pale ambapo ulitakiwa kuvuta sigara, unakula Big G au unakula pipi. Pale ambapo ulitakiwa kunywa pombe, basi labda ungekunywa kilaji kingine chochote, unakunywa kilaji kingine laini. No easy task, hakuna kitu ambacho ni rahisi. Taanza taratibu, lakini baadaye utakuja kuzoea.
Ikiwa mtu tayari ana magonjwa ambayo yametokana na pombe na sigara inakuwaje?
Yakiwa maradhi kama maradhi hapo,
Yaani tayari ana kansa, vidonda vya tumbo au mengine.
hayo sasa unapokuwa umepata hayo madhara ambayo yanaonekana kabisa, tunashauri ufike katika kituo cha kutolea huduma za afya ili ukutane na mtaalamu. Anaweza akawa ni mbobezi au bingwa katika eneo hilo, akakusaidia na ukaendelea na maisha mazuri badala ya kukatiza maisha yako.
Asante sana Dkt.Nassor Matuzya kwa time yako leo hapa kwenye The Checkup.
Nakushukuru sana.